Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mimi kabla ya hapo nilikuwa sijui kama wana ugomvi. Nimeingia ubia na huyu, nimepata sponsorship ya huyu. Wewe unanipigia simu unaniambia mimi huyu hatusemeshani, achana naye. Na mkataba mimi nimeshaingia. Kweli hapo nyewe mnaona kuna mantiki? Na msikie sauti sasa nikiambiwa kwamba huyo mtu hafai. Maana yake bwana sasa anatuma yeye voice note mara nyingi, sio kwamba ana nini. Mara nyingi hapendi kuandika, anatuma voice note. Usikie voice note yake akieleza habari za hao watu kwamba hazikani nao.
Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au promotion moja ya boxing Tanga inaitwa Mafia Promotion. Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au mmeongea nao juu ya chochote kuomba udhamini au sponsor, na kama mna makubaliano, mna makubaliano ya aina gani? Tafadhali naomba kujua hilo.
Amesaini hapo bwana Mwakinyo kulipwa pesa zake. Kwa hiyo suala la kusema kwamba Mwakinyo hapa anatudai au tumemdhulumu au kuna matatizo yoyote ya fedha, huu ndio mkataba wetu sisi na yeye, na tuliupeleka TPBRC. Pale kwenye hiyo karatasi unaona kwamba kuna muhuri wa TPBRC, sio? Jamani, mwenye hii kopi mnaona kuna muhuri wa TPBRC? Mkataba huu tuliuwasilisha TPBRC, commission ya kuweza kulipwa, sawa jamani? Na commission wana tabia ya kuverify kwa simu, na alipigiwa simu bwana Hasani akaulizwa umelipwa, akasema ndio. Kwa hiyo suala la kusema sisi tumemdhulumu Hasani na akaingiza tena mabondia wengine kwamba kuna mabondia wengine waliwahi kudhulumiwa na PAF Promotion kupitia vyombo vya habari, na muita bondia yeyote ambaye amedhulumiwa na PAF Promotion atoke mbele ya hadhara atushtaki na tuadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Mimi kabla ya hapo nilikuwa sijui kama wana ugomvi. Nimeingia ubia na huyu, nimepata sponsorship ya huyu. Wewe unanipigia simu unaniambia mimi huyu hatusemeshani, achana naye. Na mkataba mimi nimeshaingia. Kweli hapo nyewe mnaona kuna mantiki? Na msikie sauti sasa nikiambiwa kwamba huyo mtu hafai. Maana yake bwana sasa anatuma yeye voice note mara nyingi, sio kwamba ana nini. Mara nyingi hapendi kuandika, anatuma voice note. Usikie voice note yake akieleza habari za hao watu kwamba hazikani nao.
Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au promotion moja ya boxing Tanga inaitwa Mafia Promotion. Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au mmeongea nao juu ya chochote kuomba udhamini au sponsor, na kama mna makubaliano, mna makubaliano ya aina gani? Tafadhali naomba kujua hilo.
Amesaini hapo bwana Mwakinyo kulipwa pesa zake. Kwa hiyo suala la kusema kwamba Mwakinyo hapa anatudai au tumemdhulumu au kuna matatizo yoyote ya fedha, huu ndio mkataba wetu sisi na yeye, na tuliupeleka TPBRC. Pale kwenye hiyo karatasi unaona kwamba kuna muhuri wa TPBRC, sio? Jamani, mwenye hii kopi mnaona kuna muhuri wa TPBRC? Mkataba huu tuliuwasilisha TPBRC, commission ya kuweza kulipwa, sawa jamani? Na commission wana tabia ya kuverify kwa simu, na alipigiwa simu bwana Hasani akaulizwa umelipwa, akasema ndio. Kwa hiyo suala la kusema sisi tumemdhulumu Hasani na akaingiza tena mabondia wengine kwamba kuna mabondia wengine waliwahi kudhulumiwa na PAF Promotion kupitia vyombo vya habari, na muita bondia yeyote ambaye amedhulumiwa na PAF Promotion atoke mbele ya hadhara atushtaki na tuadhibiwe kwa mujibu wa sheria.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.